Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi hiki cha Mgeni wa Tume. Hivi leo kipindi cha Mgeni wa Tume tumebahatika kuwa naye mhadhiri mwandamizi na naibu mwenyekiti wa kamati ya utazamaji uchaguzi Tanzania, kwa kifupi inajulikana kama TEMCO. Huyu si mwingine bali ni Dr. Benson Bana. Dr., karibu katika kipindi chetu.
Nakushukuru sana Chambili.
Karibu sana.
Asante.
Dokta, tunatazama Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na swala zima la uchaguzi hapa nchini.
Ndio.
Na labda tukianza, unaposikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi unapata picha gani?
Ninaposikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi napata picha kwamba hiki ni chombo kilichoundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya uchaguzi ili kusimamia chaguzi za madiwani, Mheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Rais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na Tanzania bara na Zanzibar kwa uchaguzi wenye sura ya muungano. Napata picha kwamba tume hii ni tume huru kwa mujibu wa sheria, inafanya kazi zake kwa weledi, muundo wake umehalalishwa kisheria na uamuzi wake kwenye masuala yanayohusu chaguzi, hasa uchaguzi wa rais, ni uamuzi wa mwisho, na vile vile ni tume yenye kuundwa na watendaji mahiri wanaofanya kazi kwa weledi na kadhalika. Na napata picha kwamba hii ni tume ambayo ni hai, inaishi, inakwenda na wakati, inabadilisha teknolojia zake na jinsi inavyofanya kazi, na hasa hasa sisi kama wadau wa uchaguzi, kama watazamaji wa ndani, tunafarijika sana kwa zoezi lililoendeshwa mwaka 2014 kabla ya uchaguzi mkuu 2015, wakati tume ilipoanzisha mfumo mpya wa uandikishaji wa wapiga kura kwa mfumo wa teknolojia ya kisasa, teknolojia inayotambua mtu kwa alama zake, kwa vidole vyake, kwa umbo lake. Kwa kweli hayo yalikuwa ni mapinduzi makubwa sana, maboresho na mageuzi makubwa sana katika tasnia ya management ya chaguzi Tanzania.
Na Dokta, labda kabla hatujazungumzia mengi kuhusu tume, tuangalie TEMCO yenyewe, uhusiano wa TEMCO na Tume ya Taifa ya Uchaguzi unakuwaje?
Kamati ya utazamaji chaguzi Tanzania TEMCO ni kundi ambalo linashirikisha asasi za kiraia zipatazo takriban 188 zinazojumuisha taasisi za kitaaluma, taasisi za utafiti, sekta binafsi, vyama vya wafanyakazi hususan Chama cha Walimu Tanzania, madhehebu ya dini kama vile BAKWATA, TEKI Tanzania Episcopal Conference, makanisa ya Kikristo CCT na asasi nyingine ambazo zina mwelekeo mmoja katika kufuatilia masuala ya demokrasia na hasa hasa chaguzi. TEMCO inaratibiwa na mpango wa utafiti na elimu ya demokrasia Tanzania REDET, na imekuwepo hata kabla ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tulikuwa tukifuatilia chaguzi mbalimbali chini ya mfumo wa chama kimoja tukiongozwa na idara ya sayansi ya siasa na utawala wa umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi ya REDET ni kutoa utaalamu, kutoa uratibu wa uendeshaji wa shughuli za utazamaji wa uchaguzi, tukitambua kwamba REDET ambayo ni sehemu ya idara ya sayansi ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inao uzoefu wa kutosha katika masuala ya utafiti na masuala ya demokrasia ikiwa ni pamoja na chaguzi. Na vile vile kama unavyojua chuo kikuu ndio tanuru, ndio chimbuko, ndio kisima cha mabingwa wataalamu wa fani nyingi. Wanasheria wako humo humo, mabingwa wa sayansi ya siasa wako humo humo, mabingwa wa utawala wako humo humo, wanasosiolojia wako humo humo. Kwa hiyo inapokuja tunaunda TEMCO, inaundwa na watu wenye weledi, watu wenye utaalamu, wakivisaidia sasa vikundi watazamaji wa muda mrefu na wa muda mfupi wanaokuwa wameteuliwa Kwa kuzingatia vigezo mbalimbali kutazama uchaguzi Tanzania. Na sisi mara kwa mara takwimu tunazozitoa, taarifa tunazozitoa zinakuwa ndio msingi wa tathmini ya hali halisi ya chaguzi au uchaguzi ulivyoendeshwa kwa mwaka husika.
Na Dokta, labda katika kufanya kazi katika kamati hii kwa kipindi chote, ushirikiano kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kamati ya TEMCO ukoje?
Kama unavyojua, watazamaji wa uchaguzi wawe wa ndani ya nchi na nje ya nchi, lazima upate ithibati, uruhusiwe, kwa lugha nyingine upate kibali cha tume. Tume ndiyo inayokupa kibali cha kutazama uchaguzi, na kibali hicho kinakwenda kwa taratibu kama zinavyofafanuliwa mara kwa mara na tume. Sisi kama TEMCO kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana na tume. Wacha tu ile ya kuruhusiwa kutazama au kuangalia chaguzi, lakini vile vile tunapokuwa tuna mambo ambayo tunayaona kama watazamaji wa ndani ambao sisi ni wadau vile vile wa uchaguzi, tukiona hili jambo linaweza likasababisha mkwamo, hatusiti kwa kwenda kutumia njia za kiungwana kumuita mkurugenzi na hata kuomba kumuona mwenyekiti, ili tumwambie ili hapa usipoziba ufa tunaweza ukaathiri uchaguzi vibaya. Kwa tunapata ushirikiano mzuri, na hata ukimpigia mkurugenzi akiona simu hii inatoka TEMCO ataichukua, na ukimwambia jambo atalifanyia kazi na atakupa mrejesho. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi na tume kwa muda mrefu, tumepata ushirikiano mzuri sio tu kutoka kwa watendaji wa tume wakiongozwa na mkurugenzi, bali hata kutoka kwa mwenyekiti. Huo ni ushirikiano ngazi ya maandalizi. Lakini vile vile kuna wakati mwingine tukiwa na watazamaji nchi nzima tunapata matatizo labda ya vijana wetu waangalizi hasa wa muda mfupi kuruhusiwa. Tukilisikia hilo tunaiambia tume. Wakati mwingine vibali vilikuwa vya utazamaji uchaguzi vilikuwa vinatolewa Dar es Salaam, tukisema Tanzania ni kubwa, chonde chonde tume, hebu wape mamlaka wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo waweze kutoa vibali hivyo kwa watazamaji wa muda mfupi. Tume ilisikiliza hilo na walifanyia kazi, wakatoa mwongozo upya. Lakini vile vile tunapata ushirikiano tume mara kwa mara kwa watazamaji wa nje na ndani, huwa inatutaka tutoe taarifa za mambo tuliyoyaona katika uchaguzi kwa tume. Kwa hiyo sisi tunatoa taarifa za namna mbili. Ipo taarifa tunaitoa ni ya muda mfupi, Waingereza wangeita interim statement ya uchaguzi, ulikwendaje kwa ujumla, na tuna vigezo vyetu vya kutathmini uchaguzi. Tukiitoa hiyo tunaipa tume, haya ndiyo tuliyoyaona sisi. Lakini vile vile tunawajibika kutoa taarifa sasa, taarifa pana yenye kina inayohusu uchaguzi wa mwaka ule. Wakati ukifika tunaitoa hiyo taarifa. Lakini vile vile katika taarifa yetu huwa tunakuja na mapendekezo tuliyoyaona mazuri, changamoto na mapendekezo ili chaguzi zifuatazo ziboreshwe. Na huo ndio mchango wa watazamaji wa uchaguzi. Kwa hiyo tukishafanya hivyo tunaipelekea tume. Haya ndiyo yalikuwa mapendekezo yetu kutokana na yale tuliyoyabaini sisi kama watazamaji. Na mara zote, mara nyingi tume hufanyia kazi mapendekezo au maoni yetu au ushauri wetu. Na mara nyingi tume huwa inaandaa mafunzo kwa watendaji wake, kwa wadau wa uchaguzi. Wakati mwingine inaandaa semina za kutathmini chaguzi. Nakumbuka mwaka huu au mwaka jana tulifanyia pale Morogoro. Mara kwa mara wanatualika ili tutoe mtizamo wetu wa uchaguzi kama waangalizi wa ndani. Kwa hiyo ushirikiano wetu na tume kwa kweli ni ushirikiano wa kikazi na ni ushirikiano ambao sisi kama waangalizi tunakuwa huru na tume inakuwa huru, na tunapotoa mapendekezo yetu kwa kweli yale ambayo yako chini ya uwezo wa tume wanayafanyia kazi na tunafarijika. Na naweza nikatoa mifano. Mwanzoni tuliwahi kuiambia tume kwamba sio jambo baya kura zikahesabiwa vituoni. Tume walilisikiliza hilo na walilichukua wakalifanyia kazi, wakabadilisha utaratibu.
Tuliwahi kuambia hata 2015 kwamba tulifika mahali tume ilikuwa iongei na wadau wa uchaguzi. Tume kama imejifungia kwenye boksi. Tukasema kipindi cha uchaguzi tume inatakiwa iongee, iwe na tovuti inayofanya kazi, iwe inatoa habari kwa wadau, iwe inakanusha habari kwa wakati, iwe ina utaarifu umma kama ni malalamiko, kama ni pingamizi wameziamuaje. Tume iongee ili watu wale wanaoikandia tuhuma na nini waweze kudhibitiwa kwa njia hiyo hiyo ya tume kufunguka kutoka kwenye box. Na mimi nafarijika, sikuwa najua kama kuna TV NEC TV, sikuwa najua kabisa kama mmeanzisha mpaka kufikiria kuanzisha studio ili kuwafikia watu wengi zaidi. Ni jambo jema sana, ni ubunifu, na ndiyo maana tunasema tume yetu inakuwa inabadilika kuendana na hali ya teknolojia. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama watazamaji wa uchaguzi wa ndani TEMCO tunaipongeza sana tume, kwanza kwa kuwa sikivu, pili kwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Yapo malalamiko mengi utayasikia watu wakisema labda tume sio huru. Ukiwauliza kigezo, hebu angalia sura hizi zinazounda tume. Kuna wakati nilikuwa nawapa mfano, tume yetu ilikuwa na majaji takriban 6, majaji wa mahakama kuu. Sasa nikasema kati ya hao mnaowaona wajumbe wa tume, ni nani hapa unayeweza ukasema anatuhuma? Ni nani hapa ambaye tumeisha sikia kwamba mwenendo na tabia yake, kauli na vitendo vyake ni kinyume na maadili ya nchi? Ni nani hapa mpaka ukasema hapa uadilifu wao tume inaweza ikaingiliwa? Watu walishindwa kutoa majibu. Na okay, sisi kama wanafunzi wa sayansi ya siasa wa kudumu, ukichunguza Afrika kusini mwa Sahara kwa wakati huu hakuna tume iliyokuwa imesukwa vizuri kama tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uadilifu na ueledi wa wale wajumbe wa tume. Na mtu akisema tume inaingiliwa, si kweli. Kwa uzoefu wetu kama watazamaji, tumejaribu kutafiti je, tume kisha teuliwa na Mheshimiwa Rais na mamlaka ya uteuzi, kuna jinsi rais anavyokuambia pinda ukweli hapa, badili matokeo hapa? Haiwezekani kwa tume yetu ilivyo. Kwa hiyo hata watu wa dhana ya tume huru ni lazima uidodose zaidi, uidadavue zaidi dhana ya tume huru maana yake nini. Tume yetu ni huru, inafanya kazi kwa weledi. Kwa uzoefu wetu hakuna mahali sisi tumesema hapa tume inaleta mashaka kwa mdau wa uchaguzi.
Na Dokta, katika hapo hapo nilikuwa nataka kuuliza swali. Kuna watu wanajaribu kuifananisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi hata na tume nyingine, kwa mfano Tume ya Uchaguzi ya Kenya. Wanasema kwamba walikuwa wanaona kwamba labda tume ya Kenya imetekeleza majukumu yake kwa uwazi, sijui au vitu kama hivyo. Hili unalizungumziaje?
Mimi nadhani ni vizuri watu wakalinganisha. Tume imeundwa kwa mujibu wa katiba, yoyote pale itatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Sasa kama mdau wa uchaguzi una matatizo na sheria inayounda tume na muundo wake na majukumu yake, unarudi vile vile kwenye mfumo wetu ni mzuri tu, unapeleka hoja binafsi bungeni, ikiungwa mkono sheria itabadilishwa. Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi sijawahi kusikia wadau wa uchaguzi, hasa hasa vyama vya upinzani vinaposhindwa uchaguzi, wanasema tunakwenda bungeni kujenga hoja ya tume ibadilike. Sasa kwa Kenya wana katiba yao. Katiba ya Kenya haifanani ya Tanzania, imewachukua muda mrefu kuisuka, lakini hata walipoisuka sio kana kwamba kila jambo ndani ya Kenya linakwenda vizuri. Wote ni mashahidi, tumeshuhudia uchaguzi uliopita mpaka mahakama ya juu kabisa ya nchi hiyo ikafuta matokeo ya uchaguzi uliosimamiwa na tume huru na mipaka ya Kenya, wakaufuta kwa kuweka lawama juu ya mwenendo wa uchaguzi ulivyoendeshwa na tume ile. Kwa tume imetokana na katiba, katiba nzuri tu ambayo tunasema ni ya kuigwa Afrika, lakini bado dosari zilijitokeza. Sasa hilo sio jambo jema. Kwa hiyo unaweza mkawa na katiba nzuri, hata na tume mnayoita huru, maana Kenya ni huru kwa sababu wajumbe wake wanaomba, Wanasahiliwa, wanateuliwa, sio jambo baya, na sisi ingekuwa hivyo sio jambo baya, lakini tunachohoji sisi, mwenendo wake utaifanya kuwa tume huru? Watendaji wake watakuwa huru? Tulisikia yule mama aliyekuwa mjumbe wa tume ambaye yuko Marekani aliamua kuondoka, akisema watendaji wa tume wenyewe wamegawanyika, mpaka makamishina wa tume wamegawanyika kwa misingi ya ushabiki au anasa wa Jubilee. Sasa unajiuliza, hiyo ndiyo tume huru tunayoitaka? Kwa hiyo lazima tujiulize maswali mengi tunapojaribu kuangalia hizi tume zinaundwaje. Unaweza ukaunda tume inatokana na vyama, lakini watasuguana tu. Unaweza ukaunda tume ya watu ambao unawaita makini, inapofika kwenye siasa anaweza asiseme, lakini ana mlango wake. Lakini mimi ninachoamini tume yetu, ukiondoa kwamba watu wanahoji inavyoteuliwa, tume yetu kwa siku nyingi tangu wakati Jaji Makama akiwa mwenyekiti imekuwa ikiundwa vizuri na ikitekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Tunasoma taarifa zake, tunafuatilia vile vile maoni ya watazamaji wengine wa uchaguzi wa nje na ndani ya nchi. Utaona kwamba hakuna mahali ambapo wanasema tume imefanya shughuli zake kinyume na sheria iliyoiunda au kinyume na majukumu yake yaliyoainishwa kwa mujibu wa katiba na sheria husika.
Sawa, Dokta, hivi karibuni sasa hivi tume iko kwenye mchakato wa uchaguzi mdogo wa madiwani, na miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza ni kuruhusu matumizi ya utambulisho mbadala kwa wale waliopoteza kadi ya kudumu kadi ya mpiga kura, kwamba kama mtu una leseni ya udereva, una kitambulisho cha taifa au hati ya kusafiria, unaweza kwenda nayo kwenye kituo cha kupigia kura ukaionyesha, ukaruhusiwa, ili mradi tu kwamba umeandikishwa. Unadhani ni sahihi? Kwa sababu kumekuwa pia na minong'ono, watu wanasema kwa nini mtu hata sasa, sijui kwa mtazamo wako unalionaje?
Mimi nafikiri ni sahihi kabisa, na tume imefanya uamuzi wa busara, imeanza kuelekea kwenye mchakato, kwenye maamuzi ambayo tunangefikiri kama taifa tungefanya tukabadili sheria kwamba mtu akiwa na kitambulisho cha uraia ni ruksa kukitumia kupiga kura. Mtu akiwa na leseni ya udereva ni ruksa. Mtu akiwa na passport yake ni ruksa. Kwa hiyo kuwa na utambulisho mbadala ni jambo jema, ni jambo la ubunifu, na yeyote mwenye akili timamu, acha ushabiki wa kisiasa, huwezi ukalilaumu hilo. Kwanza lina faida kuu mbili. Hizi kadi kwa mazingira ya Tanzania kuzihifadhi, hii kadi ya mpiga kura imekuwa ikitumika ndicho kitambulisho. Maana sio watu wote, sio wapiga kura wote wana vitambulisho vya uraia au vitambulisho vya kazi au na kadhalika. Wamekuwa wakikitumia sana, na mazingira yetu tunayajua. Kuweza kukihifadhi miaka 4 5 sio kazi ndogo. Kwa hiyo wengine watakuwa wamevipoteza, na ukishakipoteza huwezi kupiga kura. Sasa unakuwa umemnyima mtu haki yake, fursa ya kutumia haki yake kumchagua kiongozi amtakaye kwa njia ya kura. Hilo sio jambo jema. Kwa hiyo kuja na utambulisho mbadala, alimradi kama ni Margaret Chambili, passport huyu ndiye Margaret, picha yake ipo, alama zake zinaweza zikasomwa. Kwa nini usimpe fursa akatumia haki yake ya kupiga kura? Mimi nadhani ubunifu mzuri, na nadhani ni kelele tu, watu wanapiga kelele tu, lakini mimi najua wanaupenda. Wanaupenda, tumeshaongea mara nyingi. Tulichokuwa tunaomba tangu zamani wakati tumeanzisha mfumo wa BVR, hata ukisoma taarifa zetu sisi za uchaguzi, tulipiga kelele, tulitumia era nyingi sana kuandikisha, katika kuwapa wananchi vyeti vya vitambulisho vya uraia, jambo ambalo nimeambiwa juzi, nilikuwa nasoma kwenye magazeti, litakamilika Disemba 2018. Lakini tulipokuwa tunaandikisha wapiga kura kwa mtindo wa BVR, nadhani ndani ya miezi 8-10 zoezi lilikuwa limekamilika. Hilo ni sasa nashangaa kwa nini watu wa NIDA wasiige utaratibu uliotumiwa na tume. Kwa nini?
Kwa hiyo mimi nafikiri kuwa na utambulisho mbadala, kumruhusu mtu akapiga kura, yeye ni John Shumuni, ataendelea kuwa John Shumuni, ndiye huyo huyo kwa sura. Na bahati nzuri daftari letu ni la kielektroniki, linaonyesha sura kamili na hakuna pingamizi katika eneo lile, mtu ni ruksa kupiga kura. Bahati nzuri tunapopiga kura kuna mawakala wa vyama, anaweza kuweka pingamizi kwamba huyu sio mkazi wa eneo hili na kitambulisho sio chake hiki. Inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi nadhani tusiwakatishe tamaa vijana wetu, maafisa wetu wanaobuni njia mbadala za kupanua wigo na demokrasia ya Mtanzania, na hasa hasa kumwezesha kuchagua kiongozi amtakaye kwa njia ya sanduku la kura.
Dokta, tunapomalizia mazungumzo haya, ukibahatika kukutana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi au mkurugenzi wa tume, utamwambia maneno gani?
Swali gumu sana cha mbili. Nikibahatika kukutana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi au mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nitamwambia yako mengi ya kumwambia. Kubwa zaidi nitamwambia aendelee na maboresho, aendelee na maboresho ili watu hatimaye waamini chombo chao Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakiamini chombo hiki kiwe karibu na wadau, aimarishe mfumo wa mawasiliano na wadau kwa njia mbalimbali. Hata mkianzisha gazeti la Tume ya Uchaguzi kama mlivyoanzisha television ya Tume ya Uchaguzi, redio ya Tume ya Uchaguzi, bila kutegemea vipindi vya kulipia kwenye redio binafsi, lingekuwa jambo bora sana. Tume iongee na wadau, iwasikilize wadau na iwaelimishe. Hilo ni jambo bora zaidi. Waingereza wanasema communication is the lifeblood of every organization. Kwa hiyo waboreshe mawasiliano. Na jambo la pili, Tanzania tume inaratibu elimu ya mpiga kura. Inafanya kazi kama taasisi rekebu kwa asasi za kiraia zinazotoa elimu ya uraia. Mimi nasema ni jambo jema. Nina nafasi ya tume ni kubwa kuishawishi serikali ikaanzisha mkakati wa elimu ya uraia, nikiamini kwamba elimu ya mpiga kura ni sehemu ya elimu ya uraia. Mkakati wa kitaifa ambao ni endelevu utakaowawezesha Watanzania kutambua haki zao za kisiasa na kuwaelekeza kwamba kura yako ina umuhimu. Hilo nalo kazi tume inalifanya, lakini haijalifanya katika kiwango ambacho tungetaka kuwabadilisha wapiga kura. Jambo la tatu ni tume kuwa waangalifu sana na wafanya siasa. Wafanya siasa hutafuta madaraka wote, kila mtu anaitwa mfanya siasa ana uchu wa madaraka, kwa viwango ndo vinatofautiana, lakini uchu upo, viwango vinatofautiana. Iwasikilize inapobidi, lakini iweze kujua ni nani ambao kweli mwelekeo wao ni kulinda maadili makuu na kukuza uzalendo wa taifa hili. Vyama vya siasa, tume isipokuwa makini, vinaweza vikavuruga kabisa mchakato wa uchaguzi, na hasa hasa pale zoezi limeenda vizuri, limeendeshwa vizuri, kura zake zisipotosha, ndio anaanza kulalamika kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki. Lakini huku mchakato mzima anaangalia siku ya kupiga kura tu, anasahau kwamba zoezi la uchaguzi kuna electoral cycle linaanza na kugawa majimbo, kugawa maeneo ya uchaguzi, kuandikisha wapiga kura, kuteua wagombea, kusimamia kampeni, mpaka tunafika siku ya mwisho ya kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Sasa mtu anaangalia matokeo ya kutosha, sasa uchaguzi haukuwa huru na haki. Akiwa hawezi kuambia, je, kampeni ziendeshwaje? Uteuzi wa wagombea ulifanyikaje? Je, maeneo yalitengwa kwa mujibu wa sheria? Je, watu walielimishwa, elimu ya mpiga kura ilikuwepo? Hayo yote anayasahau, anaangalia siku ya mwisho kura hazikutosha, anasema uchaguzi haukuwa huru na wa haki.
Hilo nalo tume inatakiwa iwe makini. Uchaguzi ni mchakato, una hatua mbalimbali. Huwezi ukatoa tathmini yako kwa hatua moja tu katika mzunguko mzima wa mchakato wa uchaguzi, na hapo ndipo wafanya siasa ukosea. Lazima uangalie kitu kizima, usiangalie kasehemu kasiraisi, uangalie boforo la mkate. Nyaki na chambili hamjui boforo. Zamani tulifahamu boforo la mkate. Usiangalie kasilesi kamoja kamoja, uangalie boforo zima. Kila kasilesi ukaangalie ndiko kanafanya mkate mzima. Kwa hiyo mimi nafikiri tume iwe makini, iendelee kusimamia sheria, isijibu kitu ambacho kiko nje ya sheria. Kama mtu anataka mabadiliko ya sheria, aende kunakohusika. Bahati nzuri nchi yetu ni ya kidemokrasia, kila muhimili unajitegemea. Aende bungeni akawashawishi wabunge wabadili sheria, lakini tume isimamie sheria kama ilivyo, kama ilivyopitisha na bunge sheria yetu ya uchaguzi. Inaweza ikawa na dosari hapa na pale, lakini kama dosari zipo hazijafanywa marekebisho, tume izisimamie hizo hizo. Wamelalamika mara nyingi, msitumie maafisa wa serikali za mitaa. Mimi nimekaa Uingereza, watu wa local government ndio wanasimamia uchaguzi si vinginevyo. Lakini mfumo ukisha kuwa mzuri, tume kama ilivyojipanga, maboresho ya daftari la mpiga kura yakafanyika kwa wakati na kwa mujibu wa sheria, tume ikaendelea kuongea kama mnavyoongea wazi kabisa. Nani alijua nchi hii tunao tukatangazia kwamba aha, uchaguzi wa madiwani utatugharimu bilioni kata 43 bilioni 2.5, lakini tume inaongea kwa uwazi kabisa. Na jambo jingine ambalo ningeweza kuambia ni kwamba hii hali tuliyokuwa nayo ya kwamba zoezi la uchaguzi tuligharamie sisi wenyewe pesa ya mlipa kodi wa Tanzania, ni zoezi letu. Uchaguzi wa viongozi ni wetu, tunajivunia kuchagua viongozi wetu, tugharamie sisi wenyewe bila kutegemea mfadhili wa nje. Tumeandikisha wapiga kura, tumetumia mabilioni ya shilingi, pesa zetu wenyewe. Tumegharamia uchaguzi mkuu kwa pesa zetu wenyewe. Hiyo inatujengea heshima. Tume inakuwa na rasilimali fedha ya kutosha kuendesha zoezi la uchaguzi. Hilo ni jambo jema. Kama ni mwenyekiti wa tume, kati ya yote yanaweza kufanyika ni kumwambia Mheshimiwa Rais na wenye mamlaka wengine kwamba tutengeeni pesa ya kutosha tunayohitaji kuendesha zoezi la uchaguzi. Pesa yetu ya ndani, sio ya kwenda kuomba UNDP, kwenda kuomba USAID, kwenda kuomba EU au kuomba DFID, iwe ni hela yetu. Kama tulivyofanya uchaguzi wa 2015, tunapata viongozi wetu, tunalinga. Ni zoezi letu la kidemokrasia, tumelisimamia wenyewe. Uzalendo wetu, utaifa wetu, sovereignty yetu ni protected. Lakini mkisha ruhusu X, Y, Z, D waingie kwenye zoezi lenu la uchaguzi, kwa kweli mnakaribisha vurugu, mnakaribisha vurugu, mnakaribisha masharti ya moja kwa moja au yaliyojificha. Kwa hiyo mimi ningefikiri hilo ni muhimu. Tume ihakikishe kwamba kila inapoendesha chaguzi ina rasilimali fedha ya kutosha, na serikali iendelee kuipa pesa tume za kutosha kuendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria.
Dokta, nashukuru sana kwa mazungumzo yako.
Nashukuru.
Mtazamaji wa NEC TV, nilikuwa na Dr. Benson Bana. Huyu ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni naibu mwenyekiti wa kamati ya utazamaji uchaguzi hapa nchini Tanzania inayojulikana kama TEMCO. Ni katika kipindi cha Mgeni wa Tume. Mimi ni Margaret Shambiri, nasema asanteni na siku njema.